So tuje kwenye kipengele kikubwa. Sawa. When it comes to fuel consumption, hii engine ambayo tuko nayo ina average kilomita 11 mpaka 10 kwa mjini, which again ni gari ambayo ina four wheel drive, kwa yeah, obviously lazima itakuwa na consumption kubwa kidogo ya mafuta.
Okay. Okay.
So that's hiyo haina shida. And I feel like tumepita njia ambayo si yenyewe.
Na unaongea sauti ya chini sana.
So
Na pia unaongea sauti ya chini.
ngoja tugeuze. Kuna kitu kimoja ambacho niliulizwa, kuna mteja mmoja juzi aliniuliza,
Yeah.
akanambia kuna model ambazo za X3 ambazo zinakuja na engine ya diesel.
Ndio.
Akanasema kwa sababu diesel ina consumption nzuri, so a better alternative ni kununua engine ya diesel ambayo ni pretty much ni N50 N47.
Yeah.
Umeona? Sasa hapo hapo kwenye model za diesel zipo mbili.
Ah.
Kuna 2 liter diesel, sawa?
Okay.
N57, alafu kuna 3 liter inline 6, I mean straight 6 ambao ni M57.
Okay. Okay.
Ile engine ya N47 ni mbovu honestly. Yani kama mnataka kunifunga mimi nifungeni tu, lakini ni engine mbovu.
Mm.
Haijawahi kutokea. Haifai. Just ukiona BMW na engine ya diesel ya N47 2 liters, run away from it. Kimbia, achana nayo.
Mikopo.
Yani there's no way of sugar coating it kwamba sijui oh, ni engine ambayo inahitaji matunzo sijui labda kama mengine unavyoambia, si ndio?
Mm.
Ah no, ile ni mbaya, ni mbaya, ni mbaya tu, achana nayo. Itakutoa hela nyingi, mwisho wa siku ni issues. Na major issue yake kubwa ni kwamba ile ni interference engine, so ina tabia ya kukata ile timing chain. Hapo.
Okay.
Yeah, it's just problematic. It has a list ya matatizo mengi kinoma ambazo kuna so many complaints na lawsuit ambazo ziko filed against BMW na ile engine.
Ah.
Yeah, just problem. Bora hata hiyo ya N457 ya straight 6 3 liter hiyo.
Ah. Okay.
Better hiyo hapo. Kana kwamba na yenyewe ni engine lizito sana, kwa you won't feel that gari itakuwa haina ile unajua amsha amsha, lakini it's a good engine at least hiyo hapo, lakini hiyo nyingine taka taka achana nayo.
Okay.
Fine. So that's you people wanatakiwa wafahamu hicho kitu.
Mm.
Umeona? Lakini kwenye upande wa consumption hata hii sio mbaya, consumption yake ni nzuri, lita 10 kwa mjini, lita 11 sio mbaya bro.
Mm. Kwa gari ya juu.
Kwa gari ya juu, alafu gari ambayo inavuta tairi zote nne, mind you.
Mm.
It's a four wheel drive car full time. I think inajitahidi. Angalia sasa. Sasa kuna kitu moja nataka tu demonstrate before we wind up this review, ni kuhusu sports.
Ah. Okay.
Muda ule tumeendesha kwenye sport mode ukalalamika kwamba ulikuwa hujafunga mkanda. Sasa itabidi turudie tena. Da, udada mzuri mwanangu hapa anauza miwa. Da, sio poa. Maisha yani sio fair kabisa.
Ah.
Sawa, so hapo tumeweka kwenye sport mode. Yaani umeona ikianza ku accelerate. Sasa this is the thing ambayo I love about BMWs, eh?
Ah.
Ukiweka kwenye sport mode, kadri unavyozidi kukanyaga mafuta, kwa maneno, kadri unavyozidi kukimbia ndivyo steering inavyozidi kuwa ngumu.
Yeah. Mm.
So umeona sasa hivi ukiwa kwenye low speed unaweza kufanya hivi, steering iko very soft.
Okay. Yeah.
Utagundua kwamba tukianza kukimbia hii steering inakuwa ngumu to a point kama hauna nguvu za mikononi vizuri, huwezi ukaichezesha kwa mkono mmoja.
Mm. Aha.
Inakuwa extremely extremely firm, yani inakuwa ni ngumu kweli kweli yani. Hasa ile pale ni nzuri kwa sababu ukiwa unakimbia unaweza ukatenda ukashangaa umepiga shimo barabarani, si ndio?
Aha. Okay.
Au ukakanyaga kitu. Hasa kwenye gari zetu zile ukikanyaga kitu afu ndio hivyo tena. Si unashangaa gari ina lose track, ina lose control.
Mm.
Sababu steering inakuwa iko loose. Angalia. Unaona steering inakuwa ngumu.
Ah.
Super hard.
Tuta hapa.
Mambo ya BMW hayo.
Mm. Tulia barabarani.
Sana.
Ni kama inaikumbatia lami hivi.
Inakumbatia kinoma, imetulia and it's very very soft. Umeona? Kwa hiyo how about that, eh? So guys, kama mnapenda tunachokiona kifanya, again, feel free to subscribe to our channels, YouTube au Instagram, unaweza ukatufollow at East Cars, TikTok unaweza ukatuangalia pia.
TikTok.
And most importantly, unaweza ukaendelea kuangalia hizi video zote, full video, kupitia our mobile application ya Cassandra. So unachotakiwa ufanye ni kwamba ukisha download application ya Cassandra, kuna interface ambayo ipo imeandikwa videos, au kama tayari uko na application ya Cassandra unaweza ukaenda Play Store au App Store uka update hiyo application yako, alafu kuna interface ambayo imeandikwa videos ambayo ukifika kwenye videos pale una open and then utakutana na videos kibao ambazo utabidi usubscribe, ambao utachangia kiasi kidogo tu, sio hela nyingi, shilingi 3,000 mbona sio hela nyingi.
Yeah.
Yeah, umeona. Alafu unaweza kwa sababu kwenye system pale unaweza ukanunua hizo credit uka apply, ukawa unaangalia zako, unaangalia content nzuri kabisa and unatusupport at the same time, kwa sababu we need more capital ya kuweza kufanya vitu vikubwa zaidi kama off-road, kuweza kuboresha system ya Cassandra pia. So these things cost money, umeona.
Yeah.
Alafu yeah, it ain't cheap, so mwambie rafiki yako naye basi atumie Cassandra.
Sawa rafiki, tumia Cassandra.
Yeah.